Kusema na ule ukweli, hii imekuwa ni wiki ya majonzi makubwa sana kutokana na msiba ambao bado unaendelea kuigusa mioyo ya Watanzania mbalimbali ya Ruge Mutahaba. So sasa hivi ninavyozungumza hapa ni kwamba utaratibu wa mazishi unaendelea huko kwao Ruge Mutahaba, ambapo ni katika kijiji cha Kizulu Kabale Bukoba, ambapo Jumatatu hii ndio hivyo tena anapumzishwa katika makao yake ya kudumu. Kabla ya hapo ni kwamba mwili uliwasili jana huko Bukoba. Siku ya Jumatatu shughuli za kuaga mwili kwa mara nyingine tena kwa huko Bukoba ilifanyika, ambapo wananchi mbalimbali wa huko Bukoba na maeneo ya jirani, kuna wengine wametoka Mwanza kabisa kwa ajili ya kwenda kumwaga Ruge Mutahaba. Shughuli hiyo imefanyika katika viwanja vya Gymkhana. Viongozi mbalimbali wamehudhuria mazishi hayo huko Bukoba, ambapo mawaziri hao ni takriban watano, akiwemo Hamisi Kigwangalla, waziri wa maliasili na utalii, Doto Biteko, waziri wa nishati, January Makamba, waziri wa muungano na mazingira, Angela Kairuki, uwekezaji, pamoja na Juma Aweso ambaye yeye ni naibu waziri wa maji. Wamekuwepo viongozi wengine kama Ridhiwani Kikwete, Nape Nnauye, Paul Makonda pia amehudhuria, na wakuu wa mikoa na wilaya wengine pia wamehudhuria katika kumwaga mazishi hayo sasa ya mwisho ya Ruge huko Bukoba. Wasanii vile vile mbalimbali wamesafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba, wakiwemo Alikiba ameenda ameongozana na meneja wake Seven. Nimeona vile vile Harmonize naye amefanikiwa kwenda Bukoba kwa ajili ya shughuli hiyo. Wapo wasanii kama kina Jinako, THT, karibu wote wamekwenda. Wafanyakazi wa Clouds wengi wao wamekwenda kwa ajili ya kuhudhuria msiba huo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya majonzi, bado ni siku ya majonzi huko Bukoba. Vilio vimesikika wakati wa kumwaga Ruge Mutahaba kutoka kwa wakazi wa Bukoba, ndugu jamaa na marafiki ambao wamehudhuria. Lakini vile vile asubuhi ya Jumatatu kulisambaa picha ambazo zinamuonesha Lady Jaydee akiwa na msafara unaokwenda huko Bukoba, ambapo ni Alikiba, Seven Mosha, Mwana FA na wengine wakiwa pamoja katika msafara huo, na wengi wakawa wameconclude kwamba pengine ni yuko pamoja na msafara huu, japo sijafanikiwa kumuona Jaydee katika picha zingine za huko Bukoba, lakini hizi picha ambazo zimemuonesha akiwa airport kujiandaa kupanda ndege kwenda Bukoba akiwa pamoja na wale ambao wamehudhuria mazishi hayo, kwa maana ya Mwana FA, Alikiba, Seven na wengine. Wengi wameamini kwamba huenda Jaydee pia naye amesafiri kwenda Bukoba. Hilo kwa kweli siwezi nikalithibitisha kwa sasa kwa sababu hatujafanikiwa kuona picha zingine akiwa Bukoba kabisa, lakini pale ambapo tutapata uhakika huo tutakueleza. Lakini hii ni ishara nzuri na wengi wameamini kwamba huenda Lady Jaydee vile vile naye amesafiri hadi kwenda mjini Bukoba. Kwa hiyo mazishi yanafanyika. Kwa hiyo mazishi ndio hivyo Jumatatu ya leo, Ruge Mutahaba anapumzishwa katika makao yake ya kudumu. Hili ni tukio kubwa ambapo TV karibu zote ziko live kuonesha matukio hayo moja kwa moja kutoka Bukoba mpaka pale ambapo anazikwa Jumatatu ya leo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.